Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Bwana Yesu mwaminifu mtakatifu, tunakutukuza na kukuamini. Asante kwa ajili ya jina lako. Asante kwa ajili ya saa hii ambayo Baba umekuwa pamoja nasi, hasa kwa ajili ya kutulinda na kutupigania. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini. Asante mwaminifu, asante mfalme mwema. Pokea matukuzo, pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini, uwe pamoja nami mwaminifu katikati ya msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wa Ebeneza TV, na kuhitaji Roho Mtakatifu nisaidie, niwezeshe katikati ya neno lako, katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho tunahitaji kujifunza, msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, ni kichwa cha somo ni uchumi kwa mwana wa Mungu unavyotakiwa kuwa kibibilia. Uchumi kwa mwana wa Mungu unavyotakiwa kuwa kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 6 ule mstari wa 33, neno la Mungu linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa maana hii kwamba ninachotaka kukuelekeza wewe mtumishi wa Mungu ambaye ni mtumishi unamtumikia Mungu katika roho na kweli, ni haki yako uchumi, namna ambavyo unahitaji kuwa, kwa sababu unahitaji uchumi wako uambatanishwe na vile ambavyo Mungu anahitaji uishi kwenye uchumi wako. Lakini pia tutacheki chini kwa jinsi ambavyo tutashuka na mtiririko wa mistari ya neno la Mungu, jinsi ambavyo inavyothibitisha juu ya habari ya uchumi kwa uliye mwana wa Mungu. Lakini pia hatufanyi tu hivyo, wewe uliye msikilizaji wa Tunduma FM, lakini mtazamaji wangu wa Ebeneza TV ambaye hujaokoka, lakini unahitaji kuwa na uchumi wako mzuri, lazima utambue na namna ambavyo nitakavyokuwa ninakwenda. Lakini pia utajishangaa na wewe kuna mazingira ambayo unasogea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu, kusudi la mwanadamu au kusudi la mtu yeyote aliyeokoka ni kwamba kusudi lake una uchumi wa kwako ambao ndani yako umefungwa kwenye neno. Kwa hiyo wakati umefungwa kwenye neno, ina maana ili ukuletee kitu sahihi, ili ukuletee kile kitu ambacho unahitaji kukiishi, ndiyo maana tunaamua kukifundisha hicho, ili usione vile unavyoishi ukaona ndivyo unavyotakiwa kuwa. Hapana. Lakini ujue namna ambavyo uchumi wa wewe uliye mwana wa Mungu unavyotakiwa kuwa. Lakini kabla ya kujua, lazima usome Mathayo 6 ule mstari wa 33, kwa sababu neno la Mungu linasema utafuteni kwanza ufalme wangu, ndipo vingine vitafuata. Kwa hiyo kwa Mungu yeye anachotaka kwa uliye mwana wa Mungu, lazima utafute kwanza ufalme wake, ndipo vingine vinafuata. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya ufalme wa Mungu ndiko kuna kila kitu ambacho unahitaji kupata wewe uliye mwana wa Mungu. Lakini kama huwezi kutafuta ufalme wa Mungu, ni kwamba ndani yako lazima utajishangaa matokeo ya kufeli, kwa sababu watu ni rahisi kutafuta kwanza uchumi. Wanachokifanya watu wengi, wanatafuta kwanza uchumi kabla ya kutafuta ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukiingia kwa Mungu, Mungu anakwambia unataka nini?
Kati ya kitu ambacho unahitaji kujua ni kutafuta ufalme wake kwanza. Kwa hiyo kama huwezi kutafuta ufalme wake kwanza, ni kwamba lazima huko mbele utajigonga, lazima huko mbele utachemka, lazima huko mbele utaenda kinyume na jinsi ambavyo unahitaji kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako ukijaza ufalme wa Mungu, ndio utakaokupa namna ambavyo unahitaji kutembea, namna ambavyo unahitaji uishi ndani ya ufalme wake. Kwa sababu nje ya ufalme wa Mungu ndio maana watu wengi wanashindwa. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaweza kawa anamwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini akipata uchumi mzuri ghafla anaacha. Ghafla anaacha kwenye habari ya kuabudu. Kwa nini? Kwa sababu kitu ambacho Mungu anachoangalia ni ufalme wake kwanza. Ndicho ambacho anachosisitiza kwenye neno lake kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, ndipo vingine vitafuata. Kwa hiyo usipobeba ufalme wa Mungu lazima ukupeleke nje. Ndiyo maana watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwa sababu wameacha ufalme wa Mungu, alafu wanataka waende kwa akili zao. Ndiyo maana unajishangaa wakifeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kwenye waraka wa 3 wa Yohana 1 ule mstari wa 2. Waraka wa Yohana 1 ule mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, mpenzi, ninaomba kufanikiwa katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, ninaomba kufanikiwa katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Si kitu chepesi ambacho Mungu jinsi ambavyo anamtegemea mwanadamu ambaye aliyeokoka, ambaye amesimama kwenye kumtumikia Mungu. Lengo la Mungu ni kuona akifanikiwa katika mambo yake yote, lakini akifanikiwa kwenye uchumi, lakini pia akifanikiwa kwenye afya yake, kwa sababu bila afya ina maana hata uchumi huwezi kwenda kutafuta uchumi, lakini ndani ya afya ndiko kunakotengeneza uchumi. Ndiyo maana anasema, mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote. Kwa hiyo lazima utambue hiki kitu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye ndani yetu anatuwazia yaliyo mema. Mungu ndani yetu anatuwazia mafanikio ili tuweze kufanikiwa kwenye afya, lakini pia tuweze kufanikiwa kwenye mambo yetu yote, ukiwepo uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kwenye familia, mpaka kwenye kazi yako, Mungu yeye anatuwazia tufanikiwe katika mambo yote. Ndivyo anavyotuwazia, ndivyo anavyotaka tuyaishi maisha ya mafanikio. Kwa hiyo kama tunahitaji kuishi maisha ya mafanikio, lazima utambue hiki kitu ambacho unahitaji kujua namna ambavyo unahitaji kufanikiwa. Kwa hiyo kama yeye Mungu anatuwazia tufanikiwe, alafu ndani yako kuna matokeo ya kuona ni kama huwezi kufanikiwa, ni kwamba ni matokeo ya kile ambacho kinahitaji kukufelisha. Lakini Mungu mawazo yake ni kuona mwanadamu akifanikiwa, ni kuona uliye mwana wa Mungu ukifanikiwa. Kwa hiyo kama huwezi kufanikiwa, ni kwamba Adui shetani ndiye na vibaraka wake ndiye anaweza kuzuia mafanikio ili usifanikiwe. Usijaribu kusema ni akili zako, lakini adui anaweza kuzuia mafanikio yako. Kwa hiyo akizuia mafanikio yako, ina maana huwezi kwenda, kwa sababu ndani yako Mungu yeye anataka tufanikiwe katika mambo yote, mpaka kwenye afya tufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema, mwalimu, nashindwa kuelewa jinsi gani ambavyo ipo mwalimu. Iko nyepesi kabisa. Mimi nimesema nakuletea neno ambalo linakuelekeza juu ya habari ya kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo ninavyokuelekeza hapa na kukufundisha ni kwamba wanafunzi waliamua wakati Yesu amekaa na wanafunzi waliamua kuuliza juu ya habari ya mafanikio. Na wakauliza, kwanza walimwambia, tunaomba utufundishe kuomba. Wakasema tunaomba utufundishe kuomba. Kati ya ombi ambalo Yesu aliwaambia ni Mathayo 6 ule mstari wa 11. Mathayo 6 ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, akawaambia kila siku, kila iendapo kwa Mungu, akawaambia mwambieni utupe leo riziki yetu. Utupe leo riziki yetu. Kwa hiyo kati ya maombi ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi kwamba wanahitaji kuomba namna gani ni kutupa riziki yetu. Akasema kila siku utupe riziki yetu. Kwa hiyo habari ya riziki ina maana iko mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo kama iko mikononi mwa Mungu, lazima utambue hiki kitu ambacho unahitaji kujua. Maana nasema utupe leo riziki yetu. Kwa hiyo ni haki ya Mungu kukupa wewe uliye mwana wa Mungu riziki ya kwako. Ni haki ya Mungu kukupa wewe uliye mwana wa Mungu kukupa uchumi wako mzuri. Ni haki yako wewe uliye mwana wa Mungu, Mungu kukufundisha namna ambavyo unahitaji kuwa kwenye uchumi wako. Mwingine anasema, mtumishi, na kuweje na uchumi mzuri? Uchumi mzuri ni kitu ambacho ni chepesi. Lazima utambue na ujue namna ambavyo anayepanga uchumi wako uwe mzuri ni Mungu. Lakini mahusiano yako wewe na Mungu ni muhimu kuliko kitu chochote, kwa sababu neno nasema tafuteni ufalme kwanza. Kwa hiyo ukitafuta ufalme ni kwamba utaishi kwa jinsi ambavyo Mungu anahitaji kuishi. Kwa nini? Kwa sababu nasema utupe leo riziki yetu. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kukupa riziki. Na mwingine anasema, nakueje mtumishi wa Mungu, nakueje na uchumi wangu mzuri? Kwa sababu kichwa ni uchumi wa mwana wa Mungu. Kwa hiyo lazima utambue hiki kitu. Kama unaweza ukajikatia tamaa, hizo ni tamaa za kwako ambazo adui anaweka kwako ili usiweze kusonga mbele kwenye uchumi wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 29 ule mstari wa 11. Neno la Mungu, Yeremia 29 ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Si kitu chepesi ambacho Mungu anakwambia wewe uliye mwana wa Mungu, namna ambavyo anavyokuwazia, jinsi ambavyo unahitaji kuwa unahitaji kuwaza mawazo anayokuwazia yeye. Mungu anakuwazia mawazo mazuri, ndivyo anavyojifunua kwa Yeremia 29 ule mstari wa 11. Anasema, kwa maana ninawawazia mawazo mazuri, tena mawazo ambayo yenye mafanikio. Kwa hiyo kama anakuwazia mawazo mazuri, alafu ndani yako wewe hujiwazii mawazo mazuri, ina maana huwezi kupata Utajiri, kwa sababu utajiri nimesema ni haki yako wewe uliye mwana wa Mungu. Lakini pia unahitaji kujua namna ambavyo Mungu mawazo jinsi anavyokuwazia. Anakuwazia mawazo mazuri, hakuwazii mawazo mabaya, anakuwazia mawazo mazuri ili kuwa na tumaini nzuri kwako. Kwa nini? Kwa sababu tumaini linakuletea matokeo ya kile ambacho Mungu anachokuwazia. Na wewe lazima uwaze kitu ambacho Mungu namna ambavyo anahitaji uishi. Na anahitaji uishi sio kwa ajili ya kuteseka, anahitaji uishi kwenye maisha yako mazuri. Ukiishi maisha mazuri ndiye anayekupa matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata.
Ule mstari wa 18, neno la Mungu linasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Si jambo jepesi Mungu kukwambia utajiri na heshima ziko kwangu. Yaani utajiri na heshima ziko kwa Mungu. Na anasema utajiri ule udumuo na haki pia uko kwangu. Kwa hiyo lazima utambue hivi vitu. Kwa hiyo kama unaweza ukawa unashindwa kutambua hiki kitu, unaweza ukawa unapata shida sana. Lakini neno linajithibitisha kwamba utajiri na heshima ziko kwangu. Ndivyo Mungu anavyoeleza kupitia Mithali 18, ule kupitia Mithali 8 ule mstari wa 18. Kwa hiyo lazima utambue hicho kwamba utajiri uko ni kwa Mungu. Mwingine ambao unaweza kuwaza namna ambavyo unaweza kuwaza, lakini Mungu ndiyo top. Ndiyo maana amesema utajiri na heshima viko kwangu. Kwa hiyo kama viko kwako, ina maana yuko tayari kukupa utajiri. Na tena tu si tu utajiri wa kupita, ni utajiri udumuo ambao anasema ndani yake umejaa haki. Kama umejaa haki, lazima utambue namna ambavyo unahitaji kuenenda kwenye haki ambacho Mungu anahitaji kukupa, kwa sababu ni haki yako kupata utajiri. Tena si utajiri wa kupita au wa kupeperushwa, ni utajiri udumuo ambao anasema una ndani yake umebeba haki. Kwa hiyo kama umebeba haki, lazima utambue hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. 21, ile Mithali 8:21, neno la Mungu linasema niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Ni Mungu anajithibitisha kwenye neno lake, niwarithishe mali wale wanipendao. Kwa hiyo ndani ya utajiri Mungu anategemea vile ambavyo unavyompenda. Kwa hiyo vile unavyompenda ndivyo anavyoweza kukupa kile ambacho anasema ninakurithisha mali na kuzijaza hazina zako, kwa sababu anayeweza kuzijaza hazina zako ni Mungu peke yake. Kwa hiyo hazina zako zinaweza zikajazwa na Mungu kwa jinsi ambavyo anathibitisha kwenye neno lake. Kwa hiyo kama anathibitisha kwenye neno lake, usijaribu kutokuamini. Ndiyo maana usijaribu kuwa tu namna ambavyo wewe unavyotaka logic yako au namna ya kuishi, lakini Mungu yeye anasema ninawapenda na ninawarithisha mali wale wanipendao. Mwingine anasema mtumishi, inakuwaje? Kwa sababu si jambo jepesi kwa jinsi ambavyo Mungu anavyotakiwa kukaa pamoja na wewe, lakini pia ukiwa na mali, lakini pia ukimtumikia kwenye utajiri wako, lakini ukimtumikia yeye katika roho na kweli. Lakini bila hivyo, na mwingine anasema namna gani utajiri udumuo? Kuna utajiri ambao uko kwenye ardhi, kuna utajiri ambao fedha haziwezi kukatika kwako. Kwa hiyo kama utajiri, lazima uwekeze kwenye ardhi, lazima uwekeze kwenye ardhi ambako lazima ndani yake kumejaa utajiri. Kwa hiyo kama kumejaa utajiri, na maana utajiri uko tayari kuja kwako.
Lakini kama huwezi kujiwekeza, ina maana ni shida ambacho hakiwezi kuenenda sawasawa na jinsi ambavyo Mungu anasema ninawarithisha wale wanipendao. Kwa hiyo kama nawarithisha wale wanipendao, ni lazima ndani yako umpende Mungu, ndani yako umpende Mungu. Lakini kama huwezi kumpenda Mungu, ndiyo maana huwezi kupata hicho kitu. Kama huwezi kuokoka, ni kwamba huwezi kukipata hicho kitu. Ndiyo maana unaweza ukapata fedha, lakini ndani yake unakuta umepata fedha nyingi, alafu kwenye kuondoka, kwa sababu mkono wa Mungu haupo hapo, ndiyo maana unaweza ukaona watu fedha zinaisha. Kwa nini? Kwa sababu mwenye kurithisha utajiri ni Mungu. Ndiyo maana ninaweza nikakupa summary kwamba ukiona hujaokoka, mtafute Mungu ili uweze kuokoka. Mtafute yoyote mchungaji ambaye anafundisha habari ya uokovu, ili upewe, akupe, akusomee sala ya toba, ili uweze kumpa Yesu maisha, alafu upate hiki ninachokufundisha. Lakini nje ya hapo, ndiyo maana unakuta umepata utajiri unaishia kuoa wanawake, umepata utajiri unaishia kwenye anasa, wala hakuna faida yoyote. Watoto wanapata shida nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu anayeendesha hilo gari, anayeendesha huo utajiri ni shetani, na shetani hawezi kupeleka pazuri. Atakupeleka kwa wanawake, atakupeleka sehemu mbalimbali ambazo si salama sana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpate Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nenda kwenye kanisa lolote ili uweze kuokoka. Umpe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili uweze kutembea na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 8 ule mstari wa 18. Nimesema nakupa mistari ambayo inakupa matokeo ya kile ninachokifundisha. Neno la Mungu linasema, bali utamkumbuka Bwana Bwana wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, Kumbukumbu 8 ule mstari wa 18 inasema, utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae akili, ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho Mungu amewekeza kitu kizuri kwa mwanadamu ni vile ambavyo anaweza kupushi nguvu yake ili ikakupa utajiri na ukaendelea vizuri. Lakini nje ya hapo, ina maana huwezi kupata, kwa sababu ndani yako inategemea nguvu zako, inategemea vile ambavyo ulivyo, namna ambavyo yeye ndiye anayeweza kukupa nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo kama huwezi kumkumbuka Bwana Mungu wako, ina maana utajiri hauwezi kuja kwako. Na nimekwambia utajiri mwingine unakuja ni utajiri wa mashaka, ni utajiri wa kuachana na ndoa, ni utajiri ambao wa kuachana na mume wako, ni utajiri wa kuachana na mke wako. Sasa ni utajiri ambao sio utajiri wa Mungu, ni utajiri ambao anayeendesha hilo gari sio Mungu. Lazima ukae ukitafakari, lazima ukae ukitafakari. Usipotafakari utashindwa juu ya utajiri. Lakini Mambo ya Nyakati wa Pili 7 ule mstari wa 14, neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta na kuziacha njia zangu mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi. 15. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo jepesi ambacho Mungu anasema ndani yako, ukimsikia jinsi ambavyo unahitaji. Cha kwanza, Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 na 15, lazima ndani yako ubebe unyenyekevu. Ukishabeba unyenyekevu ndicho ambacho kinakupa matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata. Kwa hiyo kama huwezi kunyenyekea, na nakwambia huwezi kunyenyekea nje ya uokovu. Unayeweza kunyenyekea na Mungu akasikia kutoka mbinguni ni mtu uliyeokoka. Pamoja na kusema hupotezi target ya kuwa mtu wa Mungu. Nimesema na mara nyingi na mara nyingi kwamba kuna tofauti kati ya kuitwa mtu wa Mungu na kuitwa mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ana haki, lakini aliye mtu wa Mungu ni kwamba hawezi kusikika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema nitafungua macho yangu kutoka mbinguni na kuja kusikia kile uombacho na kuwajibu maombi yenu. Kwa hiyo lazima utambue hiki kitu, kwa sababu ndani ya utajiri itategemeana maombi yako, namna ambavyo unahitaji kuenenda, namna ambavyo unahitaji kuomba kile ambacho Mungu anahitaji kukupa. Kwa hiyo kama huwezi kuomba, kama huwezi kusikiwa na Mungu, ni kwamba matokeo yako yatakuwa si mema sana wala si mazuri sana. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu Mungu anahitaji watu wanyenyekevu. Kuna mtu unaweza ukawa umeokoka lakini umekosa unyenyekevu. Kwa hiyo ukikosa unyenyekevu, usifikiri Mungu atasikia kutoka mbinguni na kuja kusikiliza maombi yale unayoomba. Kwa hiyo lazima ukae utambue, lazima ukae na ufikiri kile ambacho Mungu anahitaji kutembea pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue hiki kitu, msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Mungu ambaye anayekupa neema ya kusikiliza, anayekupa neema ya kufuatilia masomo yetu, Mungu akuwezeshe sana hasa kwenye utumishi wake. Mungu akuwezeshe sana hasa kwenye vile ambavyo unahitaji kuenenda. Mungu aweze kukuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nje ya Mungu, ndio maana watu wengi wanakosa, watu wengi wanashindwa kuenenda kwa sababu ya nje na Mungu. Mungu anahitaji watu wanyenyekevu. Ndipo anasema ndiye anayekupush ili uwe tajiri, lakini bila hivyo ina maana huwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kusema, nasema mtumishi mwalimu, mimi nimefanikiwa. Hapana, Mungu anavyoangalia mbinguni haoni kwamba ina maana mafanikio hayo ndiye aliyokuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima utambue hivi vitu. Wekeza, weka namna ambavyo unahitaji kuenenda, wekeza namna ambavyo unahitaji kuishi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue hicho kitu, lakini ukishindwa kutambua, ina maana mambo yako yatakuwa yanaenda sio mambo mazuri, kwa sababu unahitaji tafuteni ufalme wa Mungu. Ukishatafuta ufalme wa Mungu, ndipo ambapo huo utajiri unakuja, ambao huo utajiri anayekushikilia na anayeshikilia utajiri wako ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama ni Mungu mwenyewe, lazima utambue sana na lazima ujue namna ambavyo unahitaji kuenenda hasa kwenye utajiri, ili unavyotaka kuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka niweze kuomba ili wewe ambaye unaona mambo yako hayaendi vizuri, mambo yako yamekwama, mambo yako hata kwamba ukicheki namna ambavyo huwezi kuenenda, ninataka niombe na wewe. Wewe ufumba macho yako Na ninaenda kuomba ili kukuombea, lakini vitu ambavyo vinavyotokea lazima uweze kusema vile ambavyo unahitaji kuandika message, namna ambavyo ili iweze kukukuta. Bwana Yesu asifiwe. Andika message vile ambavyo umepata maombezi, alafu umepata nini, kwa sababu nitakutajia namba yangu huko mbele. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya uzuri wako, kwa jinsi ambavyo Baba umetupa namna ambavyo tunahitaji kuenenda, hasa Baba katikati ya utumishi wetu. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, mwaminifu uliye Jehova, uliye niko ambaye niko, Bwana wa mabwana. Baba, tunajidhili na kujiachilia kwako. Pokea matukuzo, heshima na adhama ni kwako. Baba, nawaleta wasikilizaji wangu wa Tunduma FM mikononi mwako. Peke yako mwaminifu, ambapo wamekwama katikati ya mafanikio yao kwenye uchumi wao. Baba, na wakabidhi kwako tumaini letu, mfalme mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nguvu za giza, mitandao yote ya adui ambayo Baba imekamata katikati ya uchumi wao, Baba, kupitia jina la Yesu, kwa sababu imeingia kiuhalali mahali pake, kupitia jina lako na kupitia uweza wako Baba, ninaomba rehema. Baba, ninatubu juu yao, warehemu mwaminifu, watakase, ili Baba waingie kwenye mfumo wa kwako wewe ambaye ni Mungu mtakatifu tunayekupenda Jehova, niko ambaye niko, Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achia uchumi wa watumishi wa Mungu hawa, achia uchumi wa watumishi wa Mungu hawa kuanzia sasa. Nguvu za giza toeka ndani yao, toeka ndani yao. Ninaharibu kila mitandao ya kichawi ambayo imekamata katikati ya kufanikiwa kwao, ninateketeza na kuangamiza kuanzia sasa. Ninatangaza mafanikio juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Peke yako wewe ni Alfa, peke yako wewe ni Omega, mwaminifu uliye Jehova, uliye niko ambaye niko, katika jina la Yesu. Tawala mwaminifu na kuamiliki katika jina la Yesu. Mikosi na rana ambazo zimewekwa kwenye mikono yao Baba, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu. Peke yako wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu unayetupenda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina lako lipitalo majina yote, tawala mwaminifu na kuamiliki, wewe uliye Bwana, wewe uliye Mwokozi wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na wakabidhi kwako. Wewe ni Adonai, wewe ni niko ambaye niko, Bwana wa mabwana. Baba wanaohitaji kuokoka, Baba wanaohitaji kuokoka, Bwana wa majeshi, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba wawezeshe katikati ya kubeba uokovu ndani yao, ili watembee kwenye neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako Yesu, amen.